Hii ni hadithi za Kiswahili. Mtunzi na msimulizi Hakimshakuru. Facebook Hakimshakuru, Instagram Hakimshakuru. Subscribe na bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Hadithi za Kiswahili.
Hapo kale kulikuwepo na binti mmoja mkarimu sana na mcha Mungu aliyojulikana kwa jina la Helen. Helen alipata bahati ya kuolewa na kijana mmoja aliyojulikana kama Robert. Maisha yao yalikuwa mazuri. Waliishi katika nyumba nzuri ya kifahari. Walikuwa na kazi za aina tofauti tofauti zilizokuwa zikiwaingizia kipato. Licha ya hayo, kula kwao kulikuwa sio kule kwa kugagana upwa, kwani pesa walikuwa nayo ya kutosha. Hivyo maisha yao yalikuwa mazuri sana. Lakini japo na kupata vitu vyote vilivyokuwa vizuri na vya thamani, lakini walikosa kupata kitu kimoja, sio kingine, walikosa kupata kizazi, yaani kupata watoto wa kuweza kurithi vitu vyao. Ilikuwa ni hali yenye simanzi sana, lakini kwa kuwa wale watu walikuwa ni wacha Mungu, Helen pamoja na mumeo Robert, wao waliishi kuendelea kumwomba Mungu na kumtegemea Mungu, na wakifahamu kuwa siku moja wataweza kupata hitaji lao la kuweza kupata kizazi. Mke wangu Helen, usikate tamaa ya aina yoyote. Mungu anatujua sisi zaidi kuliko sisi tunavyojifahamu. Kama yeye katuleta hapa duniani, ujue anayajua mengi kuliko sisi. Tuendelee kuwa na subira, kwani Mungu anasema yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Mume wangu, wala usijali, mimi pia namwamini Mungu kwa kila kitu, na kwa kuwa akatuletea hali hii, yeye pekee ndiye anaweza kuiondoa kabisa. Mke wangu. Kijana Robert, vijana wenzake walipenda kumbeza, hasa wale marafiki wake. Yupo rafiki mmoja aliyojulikana kwa jina la Enoch. Bwana Robert, mbona unakuwa kama kiziwi, huoni wala usikii? Kuna wadada wengi hapa mjini, kwa nini waendelee kumng'ang'ania Helen? Chukua mwanamke mwingine ukaoe bwana. Wewe una mali nyingi, una na kila kitu, unakosaje kuwa na mtoto? Yule Helen atakuwa ni mgumba. Chukua mwanamke mwingine ukaoe. Najua unatutia aibu sisi wanaume wenzako, tuna watoto, wewe bado unaendelea kumkumbatia mgumba. Si busara sana bwana. Chukua mwanamke mwingine, achana na huyo, mfukuzilie mbali ikiwezekana. Bwana Enoki, mimi na Bi Helen tumetoka mbali. Hizi mali zote unazoziona tuko nazo leo ni kwa sababu ya juhudi zake. Tumelala njaa, tumenyeshewa na mvua, tukapigwa na jua, tumetaperiwa, tumeibiwa. Hayo yote Helen ameendelea kuyavumilia. Kama wangekuwa ni wale wadada wa mjini, angeniacha na kwenda kuolewa kwingine. Hii inamaanisha ananipenda. Mimi pia nitaendelea kumpenda. Sijali hata tukifa wagumba. Hizi mali zitarithiwa hata na wazazi wetu. Acha kuwa na roho mbaya bwana. Bwana Robert, mimi nakushauri mambo ya msingi na nimekuwa rafiki yako nikikushauri kwa muda mrefu. Kama unaona hutaki kuchukua ushauri wangu, bora hata na urafiki uishe. Enoki, usifike huko. Mimi na wewe ni marafiki wa damu, tumetoka mbali. Na wewe ndio mtu wa kwanza kunionyesha kuwa binti Helen anafaa kuwa mke wangu wa maisha. Iwaje leo uanze kwenda kinyume? Nenda zako bwana, usitaki kuleta uchonganishi. Ah, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kuwa na rafiki mbaya kama wewe.
Robert, mimi naachana na wewe, ikiwezekana leo urafiki uishe kabisa. Hata mimi sijali Enoch, nenda zako. Basi urafiki wa Robert na Enoch siku hiyo uliweza kuvunjika. Lakini bwana Robert hakujali yale yote aliyomwambia yule rafiki yake Enoch. Siku hiyo alirudi nyumbani akiwa mnyonge sana. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya Bi Helen, yeye ilikuwa ni kumtia mumewe nguvu kila siku za kuendelea kupambana na kutoyachukulia yale yote yaliyopita kama ni sehemu ya kidonda kwake. Siku hiyo Helen alimwandalia mume wake chakula kizuri sana na cha nguvu. Walikula na kuweza kusaza. Baada ya kumaliza kula chakula cha jioni, walianza kuzipiga stori 1 2 3. Mume wangu, ninalo wazo mume wangu. Kwanza chakula cha leo umekisikiaje? Ah, mke wangu, katika siku zote ulizoweza kupika chakula kizuri, leo imekuwa siku nzuri kushinda siku zote. Hongera sana mke wangu, chakula cha leo kilikuwa kitamu kweli kweli. Nimeburudika sana. Ah, asante kwa kunisifia, pia asante kwa kuliona hilo. Ila pia mume wangu nina wazo. Mungu mwenyewe ameshatuambia kwamba endapo tukimuomba ukweli wa kumuomba, chochote anaweza akatupa. Sasa unaonaje mume wangu, tokea siku ya leo tuanze kuamka asubuhi ila alfajiri usiku wa manane. Tuamke usiku wa manane mume wangu, tumuombe Mungu aweze kutupa mtoto. Kabisa mke wangu Helen, hata mimi nilikuwa nafikiria hivyo. Tegesha haramu ya simu yako. Usiku nitakuamsha tuanze kufanya ibada kwa ajili ya kumwomba Mungu ili aweze kuturuzuku kizazi, kwa maana hakuna yoyote wa kuweza kumwomba isipokuwa ni yeye. Usijali mume wangu, tuyazingatie haya. Sawa sawa. Ah, twende kulala. Basi walifanya kama walivyoahidiana. Kila siku usiku wa manane waliamshana na kuifanya ibada. Walifanya hivyo kwa kumwomba Mungu. Mungu wetu, wewe ndio uliotufanya tuweze kuipata familia hii, na wewe ndio mwenye kutusikia kuliko wote wenye kutusikia. Tunakuomba Mungu, wewe ndio ujuaye maisha yetu. Tunakuomba tujalie kizazi Mungu wetu, na sisi uweze kutupa kizazi kama walivyokuwa watu wengine. Tunakushukuru sana, umeweza kutupa mali, nyumba nzuri, kila kitu umeweza kutupa. Lakini kwa sasa hatujabahatika kupata mtoto. Tunakuomba Mungu kwa rehema yako uturehemee na sisi pia tuweze kukipata kizazi. Amen. Bwana Robert na mke wake Helen walifanya hivyo kila siku mpaka miaka miwili ikakatika. Lakini wao waliendelea kubaki na subira ile ile. Na siku moja Bi Helen alimletea mumewe habari njema. Mume wangu, mume wangu, nikwambie kitu. Niambie mke wangu. Leo nilikuwa zahanati. Daktari wa magonjwa ya wanawake amenipima na kuniambia kuwa nina ujauzito. Jamani, kweli mke wangu Helen, unayasema ya kweli hayo? Kabisa mume wangu, nina ujauzito. Asante Mungu. Sikutegemea siku kama hii inaweza kuwepo hapa duniani. Nakushukuru sana Mungu kwa kuweza kunililia, kunivumilia kilio chako cha muda mrefu. Ninayo furaha sasa. Sasa mke wangu, Ni muda wa kudeka sasa. Chochote utakachokitaka niambie, nitakupatia. Ukitaka pemba niambie, ukitaka malimao niambie, hata ukitaka ubuyu pia niambie, nitakuletea mke wangu. Ni muda wako wa kudeka sasa, ila kumbuka kuwa unahudhuria kliniki kila siku, kwa maana ukihudhuria kliniki na kufuata ushauri wote unaoelezwa na wauguzi na madaktari, utaweza kuzaa mtoto mwenye afya, mke wangu. Hivyo jitahidi sana kuhudhuria kliniki, hata siku moja isikupite bila kuhudhuria. Usijali mume wangu, nitayafanya yote hayo. Basi Bibi Helen alianza kuifunga safari kila siku kuhudhuria kliniki, na maisha yaliendelea kama kawaida. Na mimba ilipofikisha miezi 9, Bibi Helen na mke wake na mumewe Robert. Sikio Robert halikuwa nyumbani, alikuwa hajaenda kazini. Bi Helen aliweza kupata uchungu. Bwana Robert upesi upesi alimchukua mke wake na kumpeleka hospitali. Na kwa bahati nzuri Helen aliweza kujifungua. Lakini Bwana Robert alibaki na dukuduku kwenye kile kibenchi alichokuwa amekikalia. Hakujua mkewe Helen amejifungua mtoto wa aina gani. Daktari wa zamu alikuja na kumnongezea. Ah, daktari, kuna nini huko ndani? Ah, Bwana Robert, nataka kuibieko siri kidogo. Siri gani daktari? Mkeo amejifungua mapacha. Amejifungua mapacha watatu. Oh, siamini. Mke wangu kajifungua mapacha watatu. Ndiyo, kajifungua mapacha watatu. Hongera sana. Ah, siamini jamani. Asante Mungu kwa kukubalia dua zangu. Siamini hili leo lililotokea. Basi walirejea nyumbani, huku Bi Helen akiwa na vitoto vyake vitatu. Mume wangu, nilikwambia kuwa ukimtegemea Mungu hakuna chochote kinachoshindikana. Ni kweli mke wangu, hata mimi haya nimeyaona. Basi watoto wako hawa wape majina. Ah, ngoja nifikirie, ngoja nifikirie. Ya, nimeyapata. Wa kwanza nitamwita Evelyn, mwingine nitamwita Maureen na mwingine nitamwita Judith. Asante mume wangu kwa kuwaita majina mazuri. Evelyn, Maureen na Judith. Ah, ni majina mazuri sana mke wangu, mume wangu. Basi maisha yaliendelea kama kawaida. Bwana Robert na Bi Helen walianza safari kubwa ya kuweza kuwasomesha watoto wao. Hakika waliwapatia elimu iliyokuwa nzuri, na mwisho wa siku waliweza kuhitimu masomo yao. Baada ya kuhitimu masomo walianza kazi, na cha kushangaza wote walikuwa madaktari waliobobea katika vitengo tofauti tofauti. Evelyn yeye alibobea sana katika magonjwa ya wanawake. Maureen yeye alibobea sana katika magonjwa ya kinywa na meno. Na Judith yeye alibobea katika magonjwa ya mfumo wa ufahamu, masuala ya moyo, masuala ya ubongo. Kwa Judith ndipo palikuwa pahara pake. Na kwa nukta hiyo nimehitimisha hadithi yangu ya leo. Tuandikie chochote katika comment, hadithi hii imekufundisha nini? Na kama umeipenda usiache kulike. Kwa heri. Karibu tena katika chaneli yetu ya hadithi za Kiswahili. Usiache kusubscribe, kushare na kulike. Pia tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Tunatumia Hakimshakuru Instagram, Facebook Hakimshakuru. Kwa heri.